Dominika tarehe 8 Januari 2023 katika uwanja wa Mtakatifu Petro mjini Vatikani majira ya saa 6 kamili kulikuwa na watu zaidi ya 30,000 wakimsikiliza Baba Mtakatifu Francisko tafakari yake na baadaye sala ya Malaika wa Bwana. Na wengi wa waamini hao na mahujaji walikuwa tayari wamekwenda kutembelea groto za Vatikani, yaani chini ya Kanisa Kuu la Mtakatifu Petro, zilizofunguliwa asubuhi saa 3 kamili katika kaburi la hayati Papa mstaafu Benedikto wa 16 ili kusali kwa ajili yake. Hata bara la Afrika zima liliungana na ulimwengu wote kumwombea hayati Papa mstaafu Benedikto wa 16 aliyeaga dunia mnamo tarehe 31 Desemba 2022 majira ya saa 3 na dakika 34 asubuhi na kuzikwa tarehe 5 Januari 2023. Sala ya Rosari iliongozwa katika madhabahu ya Bikira Maria huko Kibeho nchini Rwanda kwa kuungana pamoja kupitia Radio Maria. Aliyeongoza sala ya Rosari ni msimamizi wa madhabahu hiyo ya Bikira Maria Kibeho, Padre Francois Harerimana. Sala ya Rosari iliongozwa kwa lugha ya Kiingereza na Kifaransa katika kikanisa kidogo cha Tokeo la Bikira Maria huko Kibeho nchini Rwanda. Ushiriki wa Radio Maria Afrika ulifanyika majira ya jioni saa 12 kamili. Kwa hakika ushiriki wa Radio Maria Afrika kwa lugha ya Kifaransa zilikuwa ni Burundi, Kameruni, Yaunde, Guinea Conakry, Madagaskar, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye stesheni mbalimbali za Radio Maria. Vilevile nchini Rwanda, Togo na stesheni zake, na kwa upande wa lugha ya Kiingereza walishiriki Radio Maria Kenya na stesheni zake, vilevile Lesotho, Liberia, Malawi, Nigeria na stesheni yake, Sierra Leone, Tanzania, Zambia na stesheni zake. Lakini pia ziliunganishwa hata Radio Maria Ulaya kama vile Radio Maria Ufaransa na Radio Maria Uswisi. Hayati Papa mstaafu Benedikto wa 16 ambaye tangu mwanzo alikuwa amejifafanua kama mfanyakazi mnyenyekevu katika shamba la Bwana, ni maneno ambayo yametufanya kwa hakika kuelewa umuhimu wa huduma yake aliyoifanya kama mfuasi wa Mtume Petro. Kwa maana hiyo ameacha urithi mkubwa wa tafakari ya kitaalimungu na kichungaji, na zaidi kwa mtazamo wa marejeo mengi. Inatosha tu kukumbuka nyaraka zake za kitume, lakini pia hata katekesi na mahubiri yake aliyotamka ni maandiko yenye thamani kubwa sana za kimungu. Hayati Papa mstaafu Benedikto wa 16 ametuachia maelekezo muhimu ya kuendeleza kuishi kwa roho na upendo mkubwa wa Mtaguso wa Pili wa Vatikani, ili kanisa liwe daima lenye uwezo wa kuzungumza kwa watu wa kila kizazi na daima lenye uwezo wa kuunganisha imani na sababu, upendo na ukweli. Hatutamsahau kamwe, kwani hayati Papa mstaafu Benedikto wa 16 alikuwa mfano mzuri wa upendo wa Injili na kanisa. Maandiko yake yamejaa upendo mkubwa na shauku kama ile ile aliyokuwa nayo Mtakatifu Agostino na Baba wa Kanisa, ambaye alimuiga kuandika kazi yake ya masomo ya kitaalimungu na vilevile kuandika waraka wake wa kwanza kama Papa uitwao Deus Caritas Est mnamo tarehe 25 Desemba 2005. Katika utangulizi wake wa waraka huo aliandika kuwa Mungu ni upendo, yeye akaaye katika upendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake, akinukuu kifungu cha barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane sura ya 4 aya 16. Maneno haya kutoka katika waraka wa kwanza wa Yohane yanaeleza kwa uwazi wa pekee kiini cha imani ya Kikristo, sura ya Kikristo ya Mungu na pia taswira ya mwanadamu na safari yake. Zaidi ya hayo, katika mstari huo huo Yohane anataka kama kusema kwamba mfumo wa kuwako kwa Kikristo tumetambua upendo alionao Mungu kwetu na tumeuamini. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.